Bado niko hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo kumalizika, Tanzania dhidi ya Kongo, na Kongo ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Huyu hapa ni shabiki wa Kongo, atuambie naye kwa namna ambavyo ameuona mchezo na kwa namna gani anafurahia matokeo hayo. Mambo?
Safi, niaje?
Poa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cedric Rashid. Cedric Rashidi.
Cedric.
Yes.
Mbona ka Tanzania?
Naam.
Unaka Tanzania? Gani?
Niko Tabata.
Tabata.
Yes.
Bwana, hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Tuambie kwa namna ambavyo ulitazama mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili. Yes.
Ushindi wa magoli 2 kwenu nyie, pengine unazungumzia?
Kiukweli ni furaha sana, hususan unajua unapopata ushindi ukiwa ugenini, yes, inakuwa ni very better sana. Kwa hiyo congratulations kwa Kongo na wachezaji wote kwa sababu wamepata pointi zingine tatu wa ugenini, na zee walivyo perform kupata magoli mawili kiukweli imekuwa better sana.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kupata ushindi nje na ndani kwa dhidi ya Tanzania?
Kiukweli ilikuwa sio rahisi hususa nje kwa sababu Tanzania ni timu nzuri sana na hususa wakiwaga nyumbani, unajua hapa kuna kauli mbiu wanakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. So na nafikiri sisi tumeweza kuvunja kauli hiyo, tumeweza kuperform vizuri na tumeweza kutoka. Yeah, kiukweli nafikiri ni mistake kidogo iliyotokea kwa upande wa Tanzania, na siku zote wanakuambia lazima mmoja afanye mistake ili mwingine aweze kupata ushindi.
Kitu gani ambacho kilikuwa bora sana kwa Kongo ambacho Tanzania hawakuwa nacho?
Mimi nafikiri ni kwamba kilichokuwa bora kwa Kongo ni ile mechi ya kwanza iliyopelekea Tanzania kuamini kwamba zewe tulivyo Kongo ilivyocheza Kinshasa ndio itakuja kucheza hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kilichokuwa beta sana kwa Kongo ni kujiangusha Kinshasa ili kusudi waje wasimame da.
Nani alikuwa bora sana wewe kwako leo?
Meschack Elia is my best, yeah.
Shakila. Kwa Tanzania ambaye amewasumbua sana.
Wow, bwana, kwa Tanzania bwana mimi utanifanya wako kina Mudasir Yaya, unajua ukija ukiangalia huku kwenye upande wa beki kina Baka, kina nani, wow, majina kidogo yanatoka toka, lakini yeah.
Duse. Anakutoka. Sawa, lakini ukitazama sasa kundi sasa hivi kama linakuwa gumu sana kwa Tanzania, unaiona wapi sasa pengine wakipambana?
Yes. No, for real bado kiukweli mimi mkisema kundi liko ugumu kwa Tanzania bado sijaamini hivyo, kwa sababu mimi I think Tanzania bado ana mechi mbili zinazomsubiria na zote nafikiri bado anazo mkononi, kwa sababu nafikiri zote mbili zilizobaki zitakuwa ni hapa hapa kwa Mkapa kama sikosei. Kwa hiyo ni sisi kuweza kujiandaa tena vizuri wa Tanzania, kujipanga, tusichukulie matokeo haya kuwa ndo kama vile chachu ya kufanya watu wakate tamaa. Bado tuna pointi 4, Tanzania wana pointi 4, ni kwamba wana nafasi nzuri sana ya kuweza kujitetea kuwa nafasi ya pili. Alafu tukija tukiangalia wako Tanzania wako vizuri, ila tu kitu nitakachoomba, yes, kwa Watanzania jamani, yes, tuzidi kuwa na mapenzi yale, kuipenda timu ya taifa kama tunavyopenda vilabu vya Simba na Yanga. Unajua tulitegemea leo taifa tutakuja kuikuta makelele ya Wakongomani hayasikiki, lakini Wakongomani walikuwa wanapiga kelele na wanasikika. In short, uhamasishaji uzidi kuongezeka na Watanzania watu wawe wazalendo, ujue kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa sasa hivi iko vizuri, sio kama ile waliokuwaga na isusia zamani 2007 anakuja Senegal kama sikosei, akina Diouf anapata goli 7 hapa. So, Taifa Stars ya sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo wananchi wasiifanyie hivyo kama wanavyoifanya. Kwa hiyo unajua shabiki ni mchezaji wa tatu ndani ya uwanja. Yes, kwa hiyo mashabiki wazidi kujitokeza. Wao wanajitokeza. Yani we don't know kwa sababu gani.
Haijalishi kitatokea nini.
Yeah, we don't know ni kitu gani unajua. Ukipita hata huko mitaani unashangaa leo, mimi nakwambia kweli, hata ukipita huko mitaani Wakongomani wamevaa sana jezi zao kuliko Watanzania wenyewe. Unajua, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiko sawa na hakijakaa sawa. Tuisupport timu yetu ya Taifa Stars ili kama tunataka tufike mbele.
Shukrani.
Asante.